Ni Jumanne nzuri ya Julai 5 mwaka 2022. Mpenzi mfuatiliaji wa Sports Extra, ni wakati wako sasa wa kujua nini kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya michezo pamoja na burudani kitaifa pamoja na kimataifa. Lakini nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu ya Sports Extra, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24 kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani, tetesi za usajili, lakini magazeti asubuhi kila siku utakwenda kuyapata hapa hapa ndani ya Sports Extra. Nikukaribishe sana kuangazia nini kimeandikwa kwenye magazeti ya michezo na pamoja na burudani. Gazeti Sports Extra lipo hapa, limesheheni habari mbalimbali, lakini Simba imemshusha kiungo Nigeria ndani ya Simba Sports Club. Lakini gazeti la Mwana Sports pia lipo limesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau Nipashe Raia Mwema lenyewe linakwambia Morrison amerudi Yanga kwa sababu ya mtonyo. Hii ni gazeti ambayo tunakwenda kuyasoma hii siku ya leo, na kwa kuanza basi tunaanza na gazeti la Sports Extra linasema Simba yamshusha kibosi kiungo Mnigeria. Hawa ni Simba Sports Club, wanakuambia kwamba kuna kiungo Mnigeria imekwisha kumshusha mpaka hivi sasa. Lakini Morrison aikamua Yanga milioni 500, kocha Yanga arudi darasani kusoma. Lakini Morrison aikamua Yanga milioni 500, amfunika Aziz Ki kwa mshahara. Lakini bilionea Azam amfanyia kufuru Sopu. Hawa ni Azam FC ambaye wameweza kuinasa saini ya mchezaji Sopu kutokea ndani ya Coastal Union kwa dau la shilingi milioni 100, ambapo limekuwa ni dau kubwa zaidi kuliko vilabu vyovyote vile kutokea ndani ya nchi ya Tanzania. Gabriel Jesus atambulishwa rasmi Arsenal. Huyu ni mchezaji aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Manchester City, ameweza kutambulishwa ndani ya klabu ya Arsenal, washika bunduki wa London hawa, na ameweza kusaini ndani ya klabu ya Arsenal. Lakini gazeti Mwana Sports yenyewe nasema Simba tulieni, vifaa vinakuja, try again atamba. Lakini ametoa siri kwamba wamesajili wachezaji wengi sana bado kutambulishwa na watatambulishwa mchana kweupe na sio usiku kama wengine. Yanga Sports Club yafuata mido Ulaya, tajiri ajipanga kuvunja benki, lakini Morrison apewa masharti mazito kikosini. E bwana, wamepita naye Sopu. Hili ni gazeti la Mwana Sports limeweza kuandika hivyo baada ya Sopu kuweza kusaini ndani ya klabu ya Azam FC. Simba na pamoja na Yanga wamebaki wameduaa baada ya kuwa wanahitaji huduma yake, lakini ndo hivyo mchezaji ameamua kwenda kwa matajiri wa Chamazi wa ukamikate hawa Azam FC. Hilo ni gazeti Mwana Sports. Lakini gazeti la Nipashe linasema Simba na Yanga chali kwa Sopu, uchaguzi Yanga sasa ni Jumamosi. Lakini gazeti Raia Mwema linasema kwamba Morrison arudi Yanga kwa hiki hapa. Inadaiwa kwamba Morrison ameweza kufata maslahi ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambao wameweza kumpa zaidi ya shilingi milioni 500 ili aweze kusaini mkataba ambapo atakuwa anapokea zaidi ya shilingi milioni 20 kwa mwezi, lakini milioni 5 kwa wiki, milioni lakini 666,000 kwa siku, na kwa saa anaweza kupokea shilingi zaidi za Kitanzania 27,000. Na kwa kufikia hapa basi, mpenzi mfuatiliaji wa Sports Extra, tumefika mwisho kabisa kwenye uchambuzi wa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani kutoka kwenye magazeti ya hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kwa habari nyingine za michezo pamoja na burudani, basi endelea kusalia nasi ndani ya Uchambuzi TV, utaendelea kupata taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana na ukawe na siku njema.